Kila kitu cha kwako, kila tukio la maisha yako liko ndani ya kalenda au ndiko ndani ya muda au ndiko ndani ya wakati, majira ambayo Mungu alikusudia. Na jambo la pili, kuna mambo ambayo hauwezi kuyapata au kuyapokea nje ya muda ulioamriwa, maanake nje ya kalenda ya Mungu. Na jambo la tatu, kuna mambo ambayo muda wako ukipita hayawezi kutendeka tena. Kuna mambo ambayo muda wako ukipita au majira yako ukipita hayawezi kutendeka tena. Hayo ni mambo ya muhimu sana ya kujua kuhusu muda, kuhusu kalenda, kuhusu wakati. Na jambo la nne ni kwamba, jambo la nne ni umuhimu wa kuombea au wa kuomba Mungu afanye jambo kwa muda wake. Hili ni jambo lingine la nne la kujua juu ya muda na majira, ni kujua umuhimu. Kwa nini kujua umuhimu wa kuomba? Ni kwa sababu kuna umuhimu mkubwa wa Mungu kufanya jambo kwenye majira yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua umuhimu. Usipojua umuhimu, unaweza usiwe makini kumwambia Mungu afanye jambo kwa majira yake. Unaweza ukalazimisha jambo litokee kwa majira au kwa wakati wako mwenyewe na lisiwe na faida kwenye maisha yako. Uzuri na faida ya jambo ni pale tu linapotokea kwa majira sahihi ambayo mbingu zimekusudia litokee. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wazee wetu walitamani sana, akina Musa walitamani sana, akina Ibrahim walitamani sana, akina Yakobo, akina Daudi walitamani sana Yesu Kristo azaliwe kwenye nyakati zao wamuone. Lakini majira na kalenda ya Mungu haikuruhusu hilo jambo litokee. Majira na kalenda ya Mungu haikuwa ya kwamba Yesu Kristo azaliwe kipindi cha nabii Elia, kipindi cha nabii Elisha, kipindi cha mfalme Daudi, kipindi cha Musa. Ingewezekana mkombozi akazaliwa wakati ule, lakini kalenda ya Mungu haikuruhusu hilo jambo. Kwa nini? Faida ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu na matunda na faida inayoonekana hata leo ilikuwepo kwa sababu ya majira aliyozaliwa. Angezaliwa kipindi kile cha masuperstar wengi, inawezekana na yeye angefukiliwa na masuperstar wengine waliokuwepo kama kina Daudi. Kwa Mungu alinyamaza kimya, na ndio maana kipindi cha kuzaliwa Kristo Yesu kuna zaidi ya miaka 480 watheolojia wanasema ambayo palikuwa ukimya. Hakuna nabii aliyetokea kuzungumza. Sauti ya Mungu ilinyamaza. Watu walianza kuishi kama vile Mungu hayupo. Mungu alikuwa anaacha kipindi cha ukame ili akizaliwa Yesu masikio yote yamsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna umuhimu wa kumwambia Mungu afanye jambo kwenye maisha yako kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii asubuhi tumeangalia kile Injili ya Yohana sura ya 5, sura ya pili mstari wa 3 hadi wa 4. Yesu alipokuwa Kana ya Galilaya kwenye harusi, mamaye akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia mama yake, nina nini nawe? Muda wangu bado. Muda wangu, saa yangu haijafika. Kumbe Yesu kufanya jambo huwa na muda wake. Huwa hafanyi tu kwa muda wowote, ana saa yake. Mwambie rafiki yako, Yesu ana saa zake za kufanya. Sasa ukijua umuhimu huo, itakusaidia sana kuvumilia na kungoja wakati wa Bwana ili Mungu afanye jambo kwa wakati wako. Sasa nisikie vizuri, kalenda ya Mungu huwa haiwezi kuzuiliwa na mtu yoyote, mganga wala mchawi, isipokuwa wanaweza kuingilia kalenda ya Mungu na kuivuruga ikakawia au ikawahi. Wanaweza kuingilia kalenda ya Mungu kwenye maisha ya mtu wakaivuruga ikawahi au ikakawia. Nimekwambia hivi, faida ya kitu kitakusaidia iwapo kitakuja kwenye wakati maalum, wakati ambao umekusudiwa. Jana nilisema hivi, sio tendo baya kwa binti au mwanamke kuzaa mtoto, si ndio?
Lakini ikitokea binti wa darasa la 4 akazaa mtoto, inakuwa ni baraa. Tunapenda mtoto akizaliwa aongee, lakini aongee kwa wakati anaotakiwa kuongea. Akizaliwa tu na wiki moja akaanza kuongea, tutaita leshinu sisi Wasukuma. Yesu asifiwe. Tunapenda kweli uolewe, lakini uolewe kwa muda sahihi. Tunapenda kweli uoe, lakini uoe kwa muda sahihi. Sio unaoa mwanamke alafu ananunuliwa sabuni ya kuoga ananunuliwa na baba mkwe. Jipange kwanza ukomae uote ndevu. Maana ukomaa na kuota ndevu ni kuwa na hela, kuwa na uwezo wa kutunza mwanamke kwenye muda sahihi. Kwa hata kama unaomba Mungu akufungulie mlango, akufungulie mlango kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kalenda ya Mungu kwenye maisha ya mtu ipo hivyo, Mungu ameipanga. Kama nilivyokuambia, Mungu ameipanga kalenda yake na mtu yoyote hawezi akaizuia, isipokuwa wanaweza kuingilia wachawi na waganga wakaivuruga. Nielewe vizuri. Na ndio maana kalenda ya Mungu ambayo aliongea na Ibrahim kwa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15 ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli watakaotumwa ni muda wa miaka 400. Lakini adui akaingia akaivuruga, wakaa muda wa miaka 400 na ngapi? Na 30. Ulikuwa ni mpango wa Mungu wakae miaka 400 tu, hiyo imetosha. Lakini adui akaingilia, wakakaa muda wa miaka 430. Kwa hiyo mpango wa Mungu, na ndio mpango wa Mungu kwenye maisha yako upo tayari. Kuna kipindi cha mateso ambacho Mungu anaweza kukuruhusu kipite kwenye maisha yako. Mungu huwa anakiwekea time limit, anakiwekea muda, kikomo. Lakini adui anaweza kuingia akakiongeza kile kipindi cha mateso. Nisikie vizuri, sio kila mateso ambayo Mungu anaruhusu yaje kwako ni kwamba Mungu ameamua kukukomoa. Hapana. Zipo nyakati ngumu Mungu huwa anaziruhusu kwako, wakati mwingine ili kukuandaa kwa wakati ambao unauendea. Lakini wakati mwingine Mungu anaziruhusu zije kwako ili kukufundisha baadhi ya mambo usiyoyajua. Kuna vitu ambavyo huwezi kujifunza, huwezi kuvielewa mpaka upite kwenye wakati mgumu. Mungu akitaka umjue, Mungu akitaka umwelewe vizuri, wakati mwingine Mungu anaweza kukupitisha kwenye changamoto ili uweze kumjua yeye ni Mungu wa namna gani. Sasa Mungu akitaka ajifunue kama maji ya uzima, uwe na uhakika atakausha maji mengine yote ili wewe uwe na kiu, afu yeye aje aondoe kiu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ikiwa unamfahamu kama Mungu maji ya uzima, lakini haumfahamu kama Mungu, haumfahamu kama Bwana wa majeshi, yeye anaweza karuhusu ije vita kwako, alafu yeye aje ajifunue kwako kama Bwana wa majeshi ya vita, kwa namna ambayo atakupigania mbele ya watesi wako na kuwaangusha na kuwaharibu wote, alafu ukaibuka wewe ukiwa mshindi. Ukiutazama uwezo wako, ukitazama nguvu zako hauzioni, unasema kama si Bwana aliyekuwa upande wangu, Israeli na aseme sasa. Kwa nini utasema hayo? Ni kwa sababu aliruhusu vita ije na yeye akupiganie na wewe unyamaze kimya, ili ujue kwamba kweli Mungu anaweza kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akitaka kujifunua kwako kama njia, ujue na uhakika atakupeleka mahali pasipo na njia. Atakufikisha mbele yako, ukitazama unaiona bahari ya Shamu au unauona mto Yordani. Ni maji yanapita yenye spidi kali, na ndani ya maji kuna mamba na viboko na wanyama wakali wa ndani ya maji. Alafu pale ndipo ambapo Mungu atajifunua yeye kama njia. Mahali pale utapita salama na utasema kwamba kama si Bwana aliyekuwa njia yangu, Israeli na aseme sasa. Kwa nini? Ni Mungu ameruhusu kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati na majira ya kupita kwenye mahali pasipo na njia, wakati na majira ya kupita jangwani, hiyo kalenda Mungu ameiandaa. Ni lini upite jangwani, ni kipindi gani, na jangwa likome ili uingie kwenye maisha ya utele. Mungu anajua safari yako ya jangwani itakuwa ni miaka 40. Baada ya miaka 40 utaingia Kanaani kula maziwa na asali. Mungu ameandaa kalenda hiyo. Sasa adui anaweza kuongeza miaka ya jangwani ikawa miaka 60 au ikawa miaka 80. Anavuruga kalenda. Umeelewa vizuri eh? Ndio maana wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 430 Wakati Mungu anataka wakae miaka 400 tu. Adui anaweza kuingilia akavuruga kalenda ya Mungu. Wana wa Israeli waliwahi kwenda utumwani Babeli ile miaka 70 ya mateso. Wamekaa ile miaka 70. Miaka 70 ilipofika, Biblia inasema mtumishi wa Mungu Danieli kwa kuvisoma vitabu akatambua majira, akatambua ule utumwa wao, yale majuma 70 ya kujiliwa kwao, ukomo wa mateso ya wana wa Israeli kule utumwani Babeli. Kwa kusoma vitabu, sema kwa kusoma vitabu. Maana yake iliandikwa kwamba watakaa utumwani miaka 70. Kalenda ilikuwepo. Tarehe 22 mwezi wa 7 inabidi watoke, imeandikwa. Kama imeandikwa hivyo, siku zimefika, akajua kumbe muda wa kuondoka umefika. Ndipo alipoanza kuomba, akaingia kwenye mafungo ya siku 21. Siku 21 akiomba kutafuta uso wa Mungu. Na yeye alifunga, lakini alikuwa anakula vitu vitamu, vitu vichungu, hakula vitu vitamu siku 21. Lakini pamoja na hayo, adui aliingilia kuvuruga ajenda ya maombi yake kwa kumkamata malaika mwenye majibu ya maombi yake. Unaona kwamba Mungu alipoanza kuomba Danieli, siku ya kwanza Mungu aliachilia majibu. Maana kalenda ya Mungu ilikuwa inamwambia Danieli, hauna haja ya kuomba siku 21. Siku moja tu inakutosha. Lakini adui akamkamata mwenye majibu. Akamkamata mwenye majibu. Danieli akapiga 21 kimya. Akaongeza 3. Siku ya 24 ndio malaika anakuja, anamletea ripoti ya kwamba Bwana, siku ulivyoanza kuomba majibu yako yalitoka. Unaona kabisa kwamba kumbe adui anaweza kuzuia majibu yako siku ya kwanza. Kalenda ya Mungu inaweza kuwa ni kwamba upokee kesho, lakini adui akasogeza siku 24 mbele. Inawezekana adui akavuruga kalenda yako ya kupokea. Ilikuwa uzae mwaka jana, lakini amekuforward, amevuruga majira yako, amevuruga wakati wako, amesogeza mbele. Tuko hapa leo hii kushughulikia kalenda zilizovurugwa za maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wako kupata ukifika, kupata lazima upate. Wakati wa kutoka kwenye tabu ukifika, kutoka kwenye tabu utoke katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwandishi wa Mithali akasema, kilichotarajiwa kuja kikawia kuja, moyo huugua. Kwa nini moyo huwa unaugua? Ni kwa sababu moyo unayatambua mawazo ya Baba. Moyo unajua ni lini inabidi shida yako ikome. Shida inabidi ikome tarehe hii. Ikifika ile tarehe shida haijakoma, na moyo na umeomba, unakata tamaa. Kuna watu wengi wamejaza makaburi hapa ya kukata tamaa, wamezika vitu vyao kwa sababu ya kuchoka. Wamechoka, wamechoka kwa sababu walichokitarajia kuja kimekawia kuja. Mioyo yao imekuwa migonjwa. Ile mipango, maono waliokuwa nayo wameamua kuyazika. Ni kwa sababu adui amewachelewesha. Jioni ya leo tunaingilia hiyo kalenda kwa jina la Yesu. Lazima tumkomesha anayekuzuilia cha kwako ili kisiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiandaa kalenda yake, lengo lake kubwa ni kumnufaisha mtu wake. Yaani Mungu akiandaa kalenda ni kwa ajili ya kunufaisha wewe, ili jambo litokee kwa wakati ambao una raha. Mimi ndugu zangu, mimi naamini sana kwa jambo la wakati. Yaani mimi kuna kitu kija kwangu, yaani jifikirie, mshawahi kwenda kwenye harusi, kwenye kutembelea watu kama Wasukuma, mna tabia hiyo. Unafika wanakukaribisha viazi na kibuyu cha maziwa, mnagonga. Ukiwa umetokea maeneo fulani fulani, unafikiri maziwa ndio yamepatikana, utayashindilia kweli kweli, unafikiri ndio msosi. Ile unamaliza wanaleta pilau kuku. Yaani hapo inakuwa roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Unakuwa unatamani kuvila, lakini tumboni kumefanyaje? Kumejaa. Kuna vitu vizuri vikija nje ya wakati wake havina faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kweli vini saizi yako unavihitaji, lakini inatakiwa vije kwa muda mwafaka. Vikija kwa muda ambao sio mwafaka, huwezi kuvifaidi. Yaani ule muda ambao huwezi kuona mita 10 mbele, ndio unanunua V8 Land Cruiser. Ndio linakuja sasa, macho hayaoni.
Miguu inatetemeka, yani huwezi hata kukanyaga accelerator. Mgongo wa kushikilia ndio unajenga gorofa. Hapana, tunahitaji kweli kufanikiwa, tunahitaji kweli vitu, lakini vije kwa wakati mwafaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu akikukataa wakati fulani, inabidi umuombe akukatae daima, kwa sababu kuna wakati akija kukupenda atakusumbua. Alikuwa anakupenda ana hela sawa, lakini ulikuwa unampenda ana hela sawa, alafu akakukataa akakuacha. Sasa akija kupenda tena, umeshampata maskini mwenzako, amekuja kukuvuruga, anakutia majaribuni. Kwa sababu kweli unaweza kuwa unaishi kwenye shida, uliye naye anapungukiwa, lakini ndio amesha kutoa sasa kijijini. Akija kuanza kusema nakupenda tena, anakuletea shida. Sasa nimekuambia shetani anaweza kuvuruga majira ya mtu kwa namna hiyo. Anahakikisha kile kizuri unachokitaka hakiji kwa muda unaohitaji. Kwa hiyo adui anaweza kuingilia majira ya mtu akayavuruga namna ile. Tunahitaji kama utapata kitu, ukipate kitu kwa ratiba ya Mungu ambacho kitakusaidia na kukufaidisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nisikize vizuri. Ni namna gani ambavyo adui anaweza kuvuruga kalenda au majira ya mtu? Njia ya kwanza ni hii, ni kwa kutumia maroho ya mapepo, kwa kutumia jeshi la pepo wabaya. Kwa nini jeshi? Kwa nini jeshi? Nisikie vizuri. Kitabu cha Waefeso, jana tulisoma hapa Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12 15, anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema jeshi la pepo wabaya. Idara ya mauti, yako maroho yanayoshughulika na mauti. Menyewe hayawezi kabisa kushughulika na uzinzi. Umeelewa vizuri eh? Haiwezi. Ukisikia idara ya umaskini, yani huko yapo, tupo tu cheche kidogo huko, yapo tupepo twa chuma ulete tu nini, tupo huko. Wenyewe hatuwezi kabisa kufanya kitu kingine. Wenyewe tupo kwenye idara hiyo. Kwa ziko idara nyingi kwenye ulimwengu wa roho zinazoshughulika hivyo. Ndio maana kuna mapepo ya ulevi, kuna mapepo ya umbea. Yale ya umbea yale ya umbea yale mwenyewe sio malevi. Sasa unaweza kuona mcheka mtu kwa sababu yeye ni mlevi, kumbe ni idara tofauti, wote ni ufalme mmoja. Wewe mbea na yeye, wote mko wizara moja. Namna ambavyo adui anaweza kuingia kalenda ya mtu, anaweza kuingilia kalenda ya mtu na kutengeneza siku ya uovu. Ndio pointi yangu hiyo. Namna ambavyo adui anaweza kuingilia kalenda ya mtu na kutengeneza siku ya uovu ni kwa kutengeneza matukio kwa kutumia jeshi la pepo wabaya. Nimeshakupa utambulisho wa jeshi la pepo wabaya linakuwaje. Ni kwa kutengeneza matukio, sema kutengeneza matukio kwa kutumia jeshi la pepo wabaya. Ili kalenda yako iingiliwe, itengenezwe siku ya uovu. Kinachotumika kutengeneza siku ya uovu kwenye kalenda ya kwako ni jeshi la pepo wabaya. Sasa wanaingia hawa wajamaa. Ndio maana Paulo anasema hivi kwenye Waefeso 6. Ukianzia kule juu anasema, hatimaye ndugu mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nini? Wa nguvu zake. Twaeni silaha zote za Mungu muweze kufanyaje? Hila za nani? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya mwili na nini, bali ni juu ya nini? Falme, mamlaka, wakuu wa giza, na juu ya nini? La jeshi la pepo wabaya. Kwa hiyo twaeni nini hizo silaha? Na pale silaha zile anazitaja. Anasema mtwae silaha hizi ili iweje? Ili muweze kushindana siku ya, yani kumbe siku ya uovu ipo kwa sababu ya hawa jamaa waliotajwa huku juu. Sasa leo sina muda wa kuzungumzia wakuu wa giza na hao wafalme na wenye mamlaka. Leo nataka nizungumzie juu ya jeshi la pepo wabaya, namna ambavyo wanaweza kutengeneza, kuingilia kalenda ya mtu na kutengeneza siku ya uovu.
Sasa hawa jamaa hawa mapepo wa jeshi wabaya ni mawakala au watumwa wanaotumwa na wakuu wa giza kuja kutekeleza ajenda. Yaani kuna mabosi ambao wanaajiri mapepo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 14 na 15. Sauti kasikika ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafunge nao malaika wanne, wafunge nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa, mto Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba wawaue theluthi ya wanadamu. Rudia mstari wa 5, 15. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba wawaue theluthi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na ile siku na mwezi na mwaka, ili kwamba wawaue theluthi ya wanadamu. Sasa sikiza vizuri hapa. Haya ni maono ambayo Yohana anafunuliwa katika ulimwengu wa roho akiwa kwenye maombi kwenye kisiwa kile Patmo. Anaonyeshwa namna ambavyo ufalme wa kuzimu unavyotenda kazi. Na katika kipengele hiki anazungumza juu ya malaika, yani mapepo waliokuwa wamefungwa kwenye mto Frati, waliokuwa wamefungwa ndani ya maji, wamezuiliwa, malaika wanne, mapepo wanne wakubwa, na walikuwa wamefungwa maalum kwa ajili ya wakati maalum uliokusudiwa. Ule wakati ulipofika, yule mkuu wao akasema, akamwambia malaika mwenye nguvu mwingine ya kwamba wafungue sasa hao wanne ili waingie duniani waende kufanya uharibifu, kuua theluthi ya watu. Anasemaje? Anasema hivi, wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na wakati na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Hawa malaika walikuwa wametunzwa, walikuwepo kwa ajili ya siku maalum, walikuwa wamewekwa. Pointi yangu ni nini? Ni kwamba siku ya uovu inapoandaliwa, kuna mapepo maalum huwa yanaandaliwa ili kutekeleza siku hiyo. Yale huwa yanawekwa standby kwa ajili ya kutekeleza uovu wa siku hiyo. Hayawezi yakafanya kazi nyingine wakati mwingine, isipokuwa huwa yanakaa kwenye oda. Kuna mahali yanazuiliwa, yanaambiwa sasa bwana, tunataka tumkomeshe Anastasia. Sasa tutamkomeshaje huyu? Tunataka tutengeneze ajali. Lini? Tarehe 12 mwezi fulani atakuwa anakwenda Mwanza. Sasa ninyi roho, nendeni mkae kwenye mlima ule. Hayo, hilo ni jeshi linatumwa sasa. Enyi mapepo ya ajali, ya kuua, ya kuchinja, makata, nenda mkae kwenye kona fulani au kwenye mlima fulani, ili siku hiyo atapokuwa anakwenda Mwanza, ninyi mtaondoka mwende muwe jiwe barabarani. Na mkiwa jiwe, yule dereva ataona jiwe na atataka kulikwepa. Akitaka kulikwepa, mumpofushe macho apate kizengelela, apindue gari, alafu mwende kwa yule tunayemtaka mumnyonge, tuweze kupata damu yake. Yale maroho yanakwenda yanakaa kwenye lile eneo. Akipita Mariamu yuko salama. Ikipita gari ambayo haumo wewe uliyekusudiwa, itapita na jiwe halipo. Wakipita kina Emmanuel wako salama. Tatizo ije gari yenye jina la nani? Ewa. Sasa nimeongea na Anastasia kwa sababu ni rafiki yangu na mudu. Ningeongea la kwako wewe ungenisema mabaya, ungesema mtumishi ameanza kunitolea mfano. Kwa hiyo wanaandaa jina, wanaweka na jina, wanatamka jina na jina linashikiliwa. Kwa hiyo akienda mle, yanajua na tiketi imeandikwa jina lako, yanajua uko siti namba 8, namba 7. Umepanda makoporo. Hayakosei timing pale pale. Wanaweza wakafa watu 7 8, lakini anayelengwa ni mmoja. Anayelengwa ni mmoja. Nini kimetokea? Kuna maroho ya majini ambayo yameandaliwa maalum kwa ajili ya siku hiyo.
Ikiwa yanalenga kuharibu lango la uzao, nisikize vizuri. Mtu mwenye silaha siku ya uovu anakatiza. Na anakatizaje? Inaweza ikatokea ajali lakini yeye akasalimika. Inaweza ikatokea ajali lakini yeye akaokolewa. Inaweza ikatokea ajali pale pale lakini ikachengeshwa. Mungu anaweza kuchengesha. Yaani badala ya kuwepo wewe, wanapiga paa, kumbe haumo. Yaani wanakosea, ujue yule mtu alishughulikia kalenda. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikufundisha kwa habari ya Wayahudi walipokuwa Shushani ngomeni kwa mfalme Ahasuero. Yale maombi ya Esta na Wayahudi wote yalienda yakaubadilisha moyo wa Mordekai, wa mfalme Ahasuero. Kilichotokea ni nini? Ile hukumu haikuondolewa isipokuwa ikachengeshwa. Tarehe 13 mwezi wa 12, siku ambayo waliandikiwa Wayahudi wote kuuawa, ndio siku ambayo wale mawakala wote wa Haman bin Mahadata ndio siku ambayo walinyongwa. Kwa ilichengeshwa tu. Wale wabaya waliokusudia mabaya ndio siku waliokufa. Hii siku ndugu yangu huwa haipiti hivi hivi, huwa lazima iondoke na mtu. Na ndio maana wale wazee wa zamani mnanielewa vizuri, mlikuwa mnafugaga ng'ombe, mnafuga mbuzi au paka au chochote nyumbani. Mlijua kwamba mauti ikifika ikikukosa wewe ikaue angalau ng'ombe. Walikuwa wana akili, wale ni wazee wa kimila wananielewa. Rafiki yangu ambaye ananielewa hivi. Nasema angalau ikitumwa ipite huko, usiwe na kitu ambacho hakiwezi kumwaga damu kwako. Mnafuga hata visivyofugika kwa sababu mnajua ngoma inaweza kutokea muda wowote. Sisi hatufugi kwa sababu ya kufa, hapana. Sisi tunaingilia kwenye kalenda, tunatengua ile siku ya mauti ambayo wanaipanga juu yako. Tunafanya tu hivi chacha, tunamchukua yeye, tunamweka pale, sisi tunatoka. Na leo hii tunafanya huu mchezo huo. Yaani leo nalichomoa jina lako, naliweka jina la mchawi aliyepanga mabaya kupate wewe, tunachomoa la kwako, tunaweka la kwake kwa jina la Yesu. Siku ya uovu inapoingiliwa, yanaweza kwenda hospitalini. Unaenda mama na uchungu, mtoto nakwambia ameshageuka, yuko na spidi kweli kweli, anataka kutoka. Unafika hivi hakuna manesi, wote wako wanasukana tu, wanachati, hawana mpango na wewe. Sema hivi kweli hawa manesi ndio maana kuna manesi wengine wanapigwa, lakini sio wao, adui anawatumia. Wanajua kwamba hii ni siku ya uovu, wameiandaa siku ya kwenda kujifungua, ametushinda kabla mimba. Siku ya kujifungua tunakaa kwa madaktari, daktari analewa, anakuja kufanya operation, anakata tumbo kama anakata kitenge. Ni siku imeandaliwa hivyo, na ndio maana unatakiwa kuombea kalenda yako ya maisha yako. Lakini kama siku yako umeziombea, kalenda yako umeiombea, siku hiyo anakuwepo daktari mstaarabu kupita kiasi. Ukifika tu, oh, mama pole, Mungu atakutia nguvu, usiogope, usiogope, unazaa shujaa, unazaa shujaa. Mpaka unajisikia ulikuwa dhaifu, unashangaa nguvu ya kusukuma imetoka wapi? Kina mama ananielewa, si ndio? Yaani anakutia moyo, anakubembeleza mpaka anasema kwa kweli huyu daktari, huyu mtoto utamuita jina lake. Kwa nini? Sio yeye. Uliteka, ulikomboa siku yako, uliombea kalenda yako. Usipoombea kalenda yako, ukifika hivi unamkuta daktari yuko chop, unaanza kuwaza kufa. Hujafa, sema hey, leo nimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Yanakaa kwenye maeneo maalum. Siku ya uovu unazingirwa na ubaya, kila unapogusa hoi, kila ukigusa hivi ni shida. Kuna watu unaamka tu asubuhi unajikwaa mlangoni, unajikwaa kwenye dressing table. Yaani wanakuzingira namna yoyote ili kwamba usitoke, wanatafuta namna ya kuangamiza. Usipoishughulikia kalenda yako, wanakumaliza asubuhi tu.